Jina yangu naitwa Chifu Hermes Peter Nyarubamba, ni mwenyekiti wa machifu na viongozi wa kimila katika mkoa wetu wa Kagera. Kwa sasa Umoja wa Machifu Kagera sasa hivi ni asasi ya kiraia ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria na ipo tayari na inawaunganisha machifu wote wa wilaya zote za mkoa wa Kagera. Kwa hiyo huo mchakato wote ulishakamilika. Sasa tuko tayari kufanya shughuli zetu za kijamii na kutekeleza majukumu yetu kama yanavyotakiwa.
Ndio, mna jumla ya machifu wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa mkoa wa Kagera una himaya jumla ya himaya 11 ambazo ni Kihanja, Iangiro, Kiamtwara, Maruku, Bugabo, Karagwe, kule Bushubi upande wa Biharamulo, kule Ngara Bugufi na Ngara Bushubi. Hizo ndo zinakamilisha himaya 11 za mkoa wetu wa Kagera.
Asasi hii ambayo inazijumuisha ngome za Kihaya inalenga vipi kufufua mizizi ambayo ilikuwa tayari imeanza kupotea? Kwa sababu tunajua pia ni kama kulikuwa na hali fulani ya kuanza kusahaulika kwa mila na desturi zinazopitia kwenye hizi koo na koo imara ambazo zilikuwa zinaongoza tawala hizi. Ni namna gani mmeweka kujidhatiti na kurejesha heshima ya ngome hizi?
Kwanza kabisa nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais kwa kukubali kupokea cheo cha kuwa chifu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chifu Hangaya. Kwa kulitambua hilo, ameona kwamba kabisa taifa letu limekuwa na mmomonyoko wa maadili, limekuwa na watu wetu, vijana wetu wamekuwa na utovu wa nidhamu. Baada ya kuliona hilo akasema sasa viongozi hawa ni muhimu na ni kiungo kikubwa kwenye jamii, ni lazima sasa tuwahusishe, tuwashirikishe ili kupitia sisi jamii itaweza kuwa salama, jamii itaweza kuiweka kwenye mikono salama na kukemea yale maovu yanayoweza kupotosha jamii, hususani kwa vijana wengi wamekengeuka na kuingia kwenye mambo yasiyostahiki. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kimila tumejipanga vyema kumsaidia Chifu Hangaya kuhakikisha majukumu yetu ya kuleta maadili kwenye jamii tunayatekeleza kama ilivyokuwa zamani. Tunahakikisha vijana wetu tunawahamasisha wanafanya kazi kuliko kushinda mitaani na vijiweni, mwisho wanakuwa waporaji, wakabaji na kufanya mambo yasiyostahiki kwenye jamii zetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kimila tuko tayari kabisa kushirikiana na serikali kuona kuhakikisha jamii tunayoishi nayo inakuwa na maadili mema, inakuwa na malezi mema, inakuwa na maadili ndo taifa letu tutaweza kulifikisha sehemu inayohusika. Kwa hiyo kwa hilo niombe muondoe shaka wananchi wote, tutakuwa tayari, tutashirikiana na watu wote na wadau wote pale mwongozo utakapokamilika vizuri, wizara itakapokamilisha mwongozo. Najua mama ana nia njema, nataka kulea taifa lenye maadili, lenye moyo wa uwajibikaji, ustaha. Kwa hiyo yote hayo ni majukumu ya Chifu Hangaya Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza mnaipokeaje ile thamani mnaendelea kupewa hasa na rais kwamba na nyie pia kumbe mna nafasi na serikali inatambua kuwa nyie mkiingia hapa mna uwezo wa kunusuru jambo fulani ambalo pengine litaleta changamoto?
Sisi thamani tulikuwa nayo toka enzi ya wazee wetu. Ili taifa wamelitoa kwa wazee wetu, kwa kushirikiana na wazee wetu ndo wamepata ili taifa. Kwa hiyo baada ya kuacha sasa kutuacha pembeni sisi, mmomonyoko wa maadili ambao haukuwepo ndo sasa unaona
Kumbuka.
umekuwa mkubwa sana, hususan katika jamii yetu tunayoiona. Na sisi tumekuwa kimya kwa sababu tulikuwa hatuna meno ya kukemea yale tunayoona yafai. Tulikuwa hatuwezi kusimama kama viongozi wa kimila kutekeleza wajibu wetu kwa sababu hatukuwa popote pale. Hivyo basi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Chifu Hangaya kwa kutambua Kwamba huu ni wakati sasa wa hawa viongozi kutekeleza wajibu wao kama inavyotakiwa. Nampongeza hilo kwa kuliona na kulitambua. Sasa na sisi tunaahidi hili jambo tutafanya kazi kwa ustaa na kuhakikisha migogoro yote inayoletwa kwetu au ambayo tunaiona kwamba huu ni mgogoro ambao hautakiwi kwenda mahakamani popote, tunaita watu, tunapata suluhu, tunapata suluhu ya kudumu, maisha yanaendelea na amani inakuwepo kwenye jamii zetu tunazokuwa tunaishi nazo zinazotuzunguka.
Jamii. Kwa kumalizia, jamii inawapokeaje baada ya huu mwamko hasa wenyewe nguvu yenu kurejea, kwa maana ya kwamba sasa serikali kutambua nguvu yenu na nyie sasa kuoneshwa kuwa sasa hivi na mamlaka yapo, kile kilichokuwa labda kinawafanya mkae kimya na kuwa watazamaji sasa kuondoka, jamii inawapokeaje?
Kwanza hata jamii, baadhi ya jamii, watu wengi kama wazee tuliokuwa nao walikuwa wanalalamika kwamba haya maadili yote yaliyopotea ni kwa ajili ya kupoteza hawa viongozi wa kimila ambao walikuwa kabisa ni kiungo kikubwa kwenye jamii, ambao wanaweza kuongea na mbingu na ardhi na watu wakasikia, ambao ni ndo viongozi asili kwenye mazingira yao wanayoyatawala. Kwa hiyo baada ya kuondoka hayo, ndo maana unaona mambo mengi yamekuwa yakitokea, majanga mengi yakitokea. Hivyo basi jamii kama jamii na wazee wenye hekima na busara wanampongeza sana sana Mheshimiwa Rais, wanaipongeza serikali iliyoko madarakani kwa kulitambua hili na kuliweza kulichukulia kipaumbele. Na sisi tunasema, tunaahidi hatutamwangusha, tutafanya kazi bila kuvunja sheria na kanuni za nchi tulizoziwekea, ili kila mmoja kwa nafasi yake awajibike inavyotakiwa.